Really, Mary? Inama. Inama usitoke. Nataka kupitisha hivi simu. Inamisha kichwa.
Anaitwa Patrick Mteshi Nguvu. Kitendo kenye kimefanyika hapa hatujafurahia. Watu wenye wametoka nje, mjue hii ni famili moja imefanyana hii maneno. Sasa tumehuzunika kila upande. Nyumba kuchomwa tumehuzunika. Kijana ndugu yangu my cousin kuuawa nimehuzunika. Sheria ingefuata tu mkondo wake, tutafute na nyayo zilikuwa zimeanza tu kuenda taratibu, tungepata vile hii mambo ilianza. Na huyu kijana mwenye ameuawa, huyu ni ango wake, huyu ni ango wake. Mimi ni kazi ni wa yule kijana mwenye ameuawa. Mimi ndio nimepaki kwa hii poma kama mzee wa poma. Sasa hawa wananiita ango. Tumehuzunika na hii maneno. Hii maneno ilianza tarehe 13. Huyu kijana yangu wakapelekana na my cousin ofisini kwa mambo ya miti. Ndugu yangu kazi ni nini, kijana yangu alinunua miti huko chini, akapasua miti akaziweka huko chini kama store. Sasa inaonekana kijana alichukua hiyo miti akaficha. Sasa hiyo mambo ilianza, wakapelekana ofisi. Kufika ofisi, ndugu yangu aliuza bull fighting, akalipa fine. Sasa tukaona vile ndugu yangu ameuza ng'ombe, ameuza fine, si ni asante. Hii mambo imeisha, amesuluhisha. Kufika tarehe 15 tunasikia tena kifo imetokea. Mimi nimehuzunika. Sheria ipate mkondo wake.
Wacha nishikie my forever niseme ukweli.
Sema tu. Wewe sema.
Machina ni Naftali Ndechema Tekwa.
Angalia hao.
Ingubu.
Angalia kwa TV.
Machina Naftali Ndechema Tekwa Ingubu. Wacha niseme ukweli.
Ah,
Wacha niseme ukweli kama naangalia mbele ya.
Sema ukweli. Angalia kwa TV. Ndio hiyo.
Bwana mnaniangalia, mnasema nisiangalie kwa TV. Wacha niseme ukweli.
Sema.
Hatutaki ujinga. Mnaficha.
Ndio.
Na mkificha itatambulika. Sasa kama umekuja hapa umnaficha, sema ukweli.
Sema.
Na
Sema ukweli nataka useme.
Huyu alikuwa papa yangu, na vile alikuwa papa yangu ni Kizito Mutsami. Kifo changu Chako.
Chake.
Ah, pole, nimepotea. Labda itapata changu bwana. Wacha niwachie tu hapo. Labda itapata changu.
Kala kutoka Butere, yale ambayo kisa nimeona ni kisa ingine ambayo sijawahi ona na sijafurahia tena, ni kwa huzuni ambapo kama rafiki yangu Al-Shabaab kuakatunia kwa mambo kama hii sio vizuri. Kwa miaka 52 huyo kama ni brother yangu, naona ni vibaya. Sasa sheria Kenya ama sisi Waluhya tumefuata sheria yetu ambayo tunatumia katika Waluhya mpaka tutende, hata ikuwe wapi tunatenda hayo. Hoi.
Kwa majina naitwa Daniel Mkumbo, Sub County Police Commander Kakamega East. Ningependa kutoa habari kuhusu swala la leo ile ambayo imetokea. Tumekuwa na uhasama kati ya Emmanuel Kizito Nyaswa kidogo tarehe 17 mwezi wa 4 ikihusu marehemu Kizito ambaye ni mkaaji wa eneo hili.
Kabla ya hiyo mauaji kulikuwa na utata baina ya yeye na Ezekiel, ambayo pia mahali tunaongelea ni kwake. Waliweza kupelekana mpaka kwa assistant chief swala ya mambo ya miti na shamba, wakaiongelea na wakakubaliana. Kizito alikuwa amechukua miti ya Ezekiel na wakaongea kwa ofisi ya assistant chief wakakubaliana, lakini inaaminika kuwa kwa hiyo ofisi kulitokea mavitisho ambayo ziliripotiwa baadaye kuwa ni kama Ezekiel MACKENZIE, sorry, MACKENZIE ni kama alikuwa ametishia Kizito. Kizito aliweza kuenda kwa chief kulalamikia matisho yenye alikuwa ametishwa, na kabla ya hiyo malalamishi hayajasuluhishwa na chief, ndio kifo ya Kizito ilitokea. Kutoka hapo polisi waliweza kuja na wakakilia hiyo simu na mwili wa marehemu ukapelekwa Kakamega Referral Mortuary. Hivi leo mwili wa marehemu ulikuwa unatolewa na kumekuwa na vitisho kuwa sababu Kizito alikuwa ni mtu ya bullfighting, wenzake walikuwa wamepeana onyo kuwa watakuja na walipishe. Leo kitu kama saa 3 mwili wa Kizito umetolewa mochari na ukabebwa na mikono, mara ukabebwa na pikipiki, mara mikono na watu zaidi ya 1,000 na kitu. Ukiangalia nyumba ya MACKENZIE na Kizito zinafaana, ni lazima upitie kwa MACKENZIE ndio uende kwa Kizito. So walikuja na wakaingiza, wakakimbiza, wakaingiza hiyo mwili kwa nyumba ya kwa boma ya Ezekiel na wakaanza kukurukana hapo, mwishowe wamechoma hiyo nyumba. Ningependa kutoa onyo kwa watu wale ambao wamehusika. Kuna wale tumeweza kupata picha zao na tutawafuata, sababu hakuna sheria inasema sababu mtu amekukosea uweze kuja kulipisha kisasi kwa njia hii.
Pengine OCPD
Watu pamoja, ikiwa ni maofisa wangu, hata mimi mwenyewe nilikuwa niko, lakini sababu watu tayari walikuwa wameapa kuwa ni lazima, tumejaribu kukabiliana na wao, lakini mwisho wakachoma, sababu kuna watu walikuwa wamejificha kutoka eneo zingine, walikuja kujificha kwa msitu hapo karibu. Wakati wamesikia mwili inakuja, wakavamia mboma. Tayari kitambo sisi tufike mboma tayari imevamiwa.
Kuna kitu kiliokolewa kutoka kwa nyumba?
Kwa hiyo nyumba kulikuwa kuko na watu na tulitoa hiyo watu. Kulikuwa na mifuko ndani ya hiyo nyumba nyuma, na mifuko ilitoka. Ni wakati watu walitaka kukatakata, niliwasimamisha nikawaambia hakuna haja ya kudhulumu ni mifuko na mifuko haina makosa.
Kuna majeraha yoyote apart from kale kawingu?
Maofisa wangu wameumizwa na mawe, maofisa karibu 5 wameumizwa na mawe. Sababu hiyo vijana mnajua vile uwanga wana behave wakati wako kwa mambo ya bullfighting. Majority ilikuwa ni vijana wa bullfighting, na hawako wanatoka eneo hili, walitoka mpaka Kakamega South, Kakamega Central, watu wale ambao walikuwa wanahusikanga na mambo ya bullfighting. Kwa hivyo ni kama Kizito alikuwa mmoja wao wa chama wao.
Maybe tunaona maybe wana
Mambo ya kuja kuharibu mali ya mtu, hiyo ni vitu zimepitwa na wakati. Ni sharti tutumie na tufuate sheria. Iko watu wale ambao wame-identify kuwa wakiwa wanafanya hiyo tukio ya kuchoma watashikwa na watashtakiwa. Hatuwezi kubali tabia kama hiyo kuenea. Kuna sheria Kenya.
Maafisa wako hospitalini wale watatu
Maofisa wamekimbizwa, saa hizi wako hospitalini wale wameumia.
hospitali gani?
Wameenda inaitwa nini? Wale kuna wawili wameenda General na kuna wawili wameenda ile hospitali private iko pale nini? Nara. Nara na hii ingine inaitwa nini?
Ile iko pale chini Oasis. Yes.
Maybe security ya mwenye.
Kwa sababu kuna watu, kuna tension, kuna washukiwa wale ambao wanaaminika walihusika kwa hiyo maneno, hata ingawa wako at large, wana mamboma na hiyo kitu hao wanasema mambo ya mila wanafikiria kuenda, lakini tutakabiliana na wao vilivyo, hatutakubali wao wachukue sheria mkononi. Kwa hivyo hata hii nyumba itaendelea kuchungwa, na ni lazima kwanza hii moto tuache kama imezima.